Kwa sababu kati ya mipango ambayo tuko nayo, moja yao ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka mpango kamili ili kila Mkenya apate bima ya afya ya NHIF. Nataka mnisikize vizuri watu wa Tharaka Nithi. Sawa sawa. One of our priority programs in the new administration ni kwamba kabla ya Disemba mwaka huu, kabla ya mwaka gani? December this year, kila Mkenya lazima awe na bima ya afya ya NHIF. Tayari tumebadilisha sheria. Wale wako na mapato makubwa kama mimi tunalipa zaidi, wale wa mapato ya chini watalipa kidogo, na wale ambao hawawezi kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila mtu aweze kuja hapa hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu NHIF itagharamia malipo ya mambo ya matibabu ya hospitali. Tunaelewana? Na KMTC ambayo iko hapa chini ni ya muhimu, kwa sababu tunataka wauguzi, more nurses, more clinical officers, more radiographers, more health personnel ambao watatusaidia in the delivery of our health program and the health needs of the people of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Tharaka Nithi, nyinyi mko tayari tuunde serikali pamoja? Mko tayari? Mimi nawauliza, mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali mwezi wa 8. Nyinyi watu wa Chuka mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Mumesema hamupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Si mnasikia kuna watu kule Nairobi hata wanajaribu kutupanga kwa mahoteli na maofisi. Mimi nauliza nyinyi, ni wale wako kwa maofisi na mahoteli wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Ni wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Tarehe 8 mmejipanga, mtaamua. Wacha mimi niwaulize swali moja tu kidogo. Si mnajua hii mashindano iko hapa mbele? Si mnajua sio mashindano ya urembo, si ni mashindano ya kazi, si ni kweli? Mimi nataka niwaulize, katika Tharaka Nithi County hii, hata hii barabara tumetumia hapa, si mimi nikiwa deputy president ndio tumejenga? Si tumeweka mambo ya TTI hapa Tharaka Nithi? Si tumeunganisha stima hapa Tharaka Nithi? Si CIE stadium imekamilika hapa Tharaka Nithi? Si mambo ya sewage na maji ya Chuka town inaendelea saa hii milioni 500? Mimi nauliza nyinyi, si Kitendawili alikuwa prime minister? Kazi yake hapa Tharaka Nithi iko wapi? Iko wapi kazi yake? Kuna kazi yote amefanya hapa Tharaka Nithi? Sasa mimi nataka niwaulize, kwani Kitendawili amebadilika? Si tunamjua? Si tunamjua bwana Kitendawili? Si ni ule wa vita ya mawe? Si ni ule anakataanga uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa tibi mnatialala? Si ni ule wa kujiapisha? Huyo ndio atakuwa rais wetu kweli? Mimi nauliza nyinyi. Mimi nauliza nyinyi, mpango kama hii hapa ndani iko equipment, si ndio? Mpango kama hii Kitendawili itafanya mpango kama hii? Eh? Si wale watu wanatusukumia kitendawili wanataka kuturudisha nyuma. Tunaenda nyuma ama tunaenda mbele? Tunaenda mbele. Ndio mimi nawauliza jameni kwa unyenyekevu, mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 tutaketi pamoja na tutaamua. Jameni, mtatupatia gavana wa UDA na seneta wa UDA na mjumbe wa UDA. Hebu nione wala anasema UDA.
Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Na huyu Profesa Kithure Kindiki mmeruhusu mimi niende nitengeneze serikali na yeye kule Nairobi. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Na huyu Muthomi Njuki anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Tutatembea pamoja. Na huyu muungwana anaitwa Patoje, na mama wetu wa kaunti yuko hapa, na wale wengine wote tuko pamoja. Sisi wote ni watu wa timu moja ya UDA.